Rais William Ruto jameni.
Aya, asante sana. Tafadhali tunaweza keti. Wajir hoye! Wajir hoye! Wajir mambo? Asalamu alaikum. Bas, mimi kwanza nasema nimefurahi sana kufika Wajir kwa mara nyingine tena. Nasema asante sana, mumekuja kwa wingi kutukaribisha hapa Wajir. Nataka niseme pongezi kwa hawa vijana mliojituma. Leo mumefika hapa baada ya safari. Mulianza *254#, si ndio? Safari si ndio ilianza hapo? Ama mulianza wapi? Wapi? Hapo kwa *254# ndio mumefika hapa leo. Mimi nasema pongezi kwa kujituma, my friends. Jipigieni makofi. Nyinyi ni mashujaa. Unajua Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Leo tumefika hapa. Wakati tulianzisha hii mpango, watu waliona kama ni mchezo, wengine wakatuambia ni uongo, wengine wakatuambia haiwezekani. Lakini leo tuko hapa na kila mmoja wenu ataondoka na pesa zake hapa in a very short while. Tunaelewana jameni? Na niko na sababu ya kutosha kupanga haya maneno ya vijana, kwa sababu mumenipatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi mambo itakuwa bottom up. Tutaanza na wale wako chini, tutaenda katika kila kijiji, tutaenda katika kila ward kuwaunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kutembea safari moja bila kuwacha wengine wetu nyuma. And that is exactly what we are doing, leaving nobody behind. When we said it was going to be bottom up, it was not a story, it was not a slogan, it was a reality. That is why today, as I stand in this podium, we have young people from every ward in the Republic of Kenya. Na leo hii ndio mkutano ya mwisho katika awamu ya kwanza. Nilianza kule Mumias, nimetembea kila mahali na nimezungumza na kuongea na kuengage na vijana kama nyinyi 120,000 kufikia leo, kuhakikisha ya kwamba mambo ya vijana sio mambo ya baadaye, sio mambo ya mzaha, sio mambo ambayo inazungumziwa kwa sababu kazi ingine imekosa. Tunasema mambo ya vijana as an agenda because 60 to 70% of the population of Kenya is young people or are young people, and therefore they are a priority. We cannot discuss the development of our nation without the young people of our nation in the equation. And that is why we are taking time. That is why we have a plan. That is why we have an agenda that is credible, that is demonstrable, that is practical, that is intentional, that is ready for delivery. And that is why we are here in Wajir County. Mimi nimekuwa haja hapa Wajir County siku zingine, lakini leo nimefika hapa kwa makusudi moja, kwa mambo ya vijana na biashara ya vijana wa Wajir County. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nataka mnisikize kwa makini. Nimetoka mbali, niko na kazi nyingi, niko na programs nyingi, lakini nilisema hizo zitangojea mpaka tumalizane na hawa vijana, kwa sababu vijana wa Wajir na Kenya ni watu wa maana na muhimu katika taifa letu la Kenya. Kuna watu wengine wanajaribu kuniambia maneno ati rais, mbona rais anapoteza wakati ati kwenda kuongea na vijana, mbona rais anapoteza wakati kwenda kutafutana na vijana. Mimi nataka niwaambie ya kwamba Nyinyi mko na kasumba ya mambo ambayo imepitwa na wakati. This is the moment for the young people of the Republic of Kenya. As President of Kenya, it is a priority for me to engage with 70% of the population of Kenya, the young people of Kenya. From what they do, from what the jobs they are looking for, the empowerment they are looking for, it is a priority for me. Kama sio priority kwenu, hiyo ni yenu. It is a priority for me. Nyinyi mnasikia jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? So mimi nimekuja hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, sio kwa sababu mimi ni mtalii, sio kwa sababu nimekuja matembezi. Hapana, mimi nimekuja hapa kazi ile mlinipatia ya kuhakikisha ya kwamba tunawajumuisha vijana katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na hii mpango sio, it is not an isolated event. The event where we are here today is not an isolated event. It is part of a plan well thought out on how we are going to move Kenya to the next level. Tulianza pale wakati nilianzisha jopo la kuangalia maneno ya masomo ya watoto wa Kenya, kwa sababu Kenya haiwezi kupiga hatua ya kwenda mbele kama hatujawapatia wananchi wa taifa letu la Kenya masomo, competencies, training, tuhakikishe ya kwamba as a nation, as a society and as a community, we must, as a priority, give the first attention to matters of educating. The accumulation of knowledge, the accumulation of skills is a primary responsibility of my administration, of any society, of any nation. Na sababu hiyo ndio mimi nasimama hapa Wajir. Wajir siku mingi ni watu walisahaulika, hata kwa maneno ya masomo. Tulipanga masomo tukasema tutatue matatizo manne: tunyoroshe CBC, tuajiri walimu zaidi, tuongeze mambo ya madarasa na tuhakikisha kwamba kuna funding model ambayo haibagui watoto wa Kenya. Haya mambo manne tumeyatimiza. Leo mimi nasimama hapa nikisema tumeajiri walimu 100,000 in 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in 3 years. Tumenyorosha mambo ya CBC, leo kimeeleweka with all the stakeholders, na tumeweka new funding model ambayo kufikia sasa imewasaidia vijana wetu wa TVET na university nusu milioni. They have become beneficiaries of the new funding model because we wanted to straighten education, because the young people of the Republic of Kenya are important. That is why we are spending the largest part of our party, the largest part of our budget, the largest part of our budget in making sure that we spend that money in the young people of the Republic of Kenya. Anybody asking me what I am doing with the young people of Kenya should first answer the question, if these young people were not important, why are we spending 30% of our budget, 700 billion shillings every year on the education of these people? Their education, their well-being, their programs, how they get jobs, how they do business is important to the Republic of Kenya. That is why we are spending the kind of resources we are spending on these young people. Mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi? So wale watu wanazungumza huko kwa pembeni pembeni, nyinyi hamuna mpango yoyote, hamuelewi. Na mimi najua, I understand you guys, capacity yenu iko chini. Hii program is too difficult for you to understand. Kwa hivyo endeleeni kuongea huko kando. We are talking about things that are going to transform the Republic of Kenya. Kenya imechelewa kwa sababu for a very long time mambo ya vijana haikupatiwa kipaumbele the way it is, the way they deserve. And that is why we are changing the equation. Wale watu walikuwa kwa mambo mazungumzo baadaye, sasa ndio wako kipaumbele. That's why I am here as President of Kenya to engage with these young people. And for the record, these young people here identified are people who do not have jobs. These people sitting before me here are those whose society may not have favored them Some of the young people here have not gone beyond primary. Some of them have not gone beyond secondary school. But they are sitting here today with the President of Kenya because they too matter in the Republic of Kenya, because we believe in bottom up. Tunaelewana jameni? Watu wanasema ati rais angekuwa anakutana na mabalozi. Oh, sijui na nani wadosi, sijui nani. Na hawa, kwani hawa si wa Kenya? Kwani nyinyi si wa Kenya? The same way we want to work with others, hata na hawa ambao pengine hawana masomo ya kutosha, hata na wao tunawadhamini. They are Kenyans. They deserve my attention. They deserve the attention of the government of Kenya, and they deserve a credible program that will lift them up so that they too can contribute to the welfare, well-being, progress of the Republic of Kenya. Mnasema tuendelee jameni? Tuendelee na hii kazi. Sikizeni vijana, vile mumeketi hapa, nimeketi na vijana wengine kama nyinyi. Kufikia leo vijana 120,000, kuwaeleza ile mnafanya, maslahi yenu, matakwa yenu ni ya muhimu kwa serikali ya Kenya. That is why I am here. What you are going to do with this money is important to us. Hii ni pesa ambayo tunawapatia, sio mkopo, ni pesa grant ambayo itakusaidia kuinua biashara yako. Leo unapata 25,000. Baada ya muda mfupi tutakuongezea 25,000. Baada ya hapo tutakuonyesha mahali utakopa 100,000, 150,000. Uendelee na biashara yako, ujisimamie, usimamie familia yako na utusaidie kujenga uchumi na taifa letu la Kenya. Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Tuendelee na hiyo kazi, tushughulike pamoja na nyinyi. That is why I've come here. I have not delegated. Nimekuja hapa na my deputy because this is very important for the Republic of Kenya. It is the reason why this time round hatukuweka mambo ya vijana vile ilikuwa inawekwa wakati mwingine. This time round we have a deliberate, for the first time in the history of the Republic of Kenya, we have a deliberate, intentional, practical plan on how we are going to train the young people, on how we are going to create jobs for the young people, and how we are going to give them opportunities for them to do business, one like the one we are sitting here in Wajir today. Na hiyo mpango inaendelea. Ya elimu tumekamilisha, inasonga mbele. Tuko na program ya nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya kufanya kazi katika mitandao. We have a digital jobs program that today employs 300,000 young people, and we are on course to reaching a million young people working on the digital platform. Tuko na program ya housing na markets na hostels ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. Tuko na vijana nusu milioni wanafanya kazi huko katika hiyo program. Engineers, architects, plumbers, masons, carpenters, wale watu wote wako pale wanafanya hiyo kazi. Young people who have gotten training. Tuko na mpango ingine ya export of labor. Mumesikia Waziri Mutua akisema ya kwamba kabla hujaenda kazi hiyo ya ng'ambo, thibitisha ya kwamba ile kazi unafanya, unaenda kufanya iko katika orodha ya kazi ya serikali ya taifa letu la Kenya. Na wale vijana ambao hawatakuwa na pesa ya kulipa tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tutakulipia tikiti. Wewe utaenda ng'ambo, utafanya kazi, utatuma dollars nyumbani, watu wenu wasimame imara, na utulipe tikiti yetu, ndio tulipe, tupatie pesa ndugu yako mwingine ambaye anataka kwenda ng'ambo. So this is not a gamble. This is not guesswork. This is deliberate. This is intentional. And it is also practical. Ndio nikisema tuko na vijana 540,000 wameenda kufanya kazi ng'ambo in the last 3 years. Nikisema kuna vijana 300,000 wanaofanya kazi katika program ya digital jobs. Nikisema ya kwamba kuna vijana 500,000 wanafanya kazi katika affordable housing. Na niseme ya kwamba tuko na vijana 120,000 ambao tutawapatia empowerment kupitia Nyota. Vijana ni hawa, real people, real citizens with real issues, with matters that they need. The same way you can see these ones is the same way All the other programs are running. Na mimi nataka niwaambie vijana wa taifa letu la Kenya, at this rate, on this momentum, we are going to move our country from a third world country to a first world country in this generation. Vijana, tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mimi nataka niwaambie waungwana na watu wa hapa Wajir, hii Northern Kenya ilipata matatizo kwa muda mrefu. Siasa ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi ilileta hasara kubwa. Ndio leo tunaanza kujenga mabarabara hapa Northern Kenya. I made a commitment to the people of Northern Kenya ya kwamba ile siasa ya zamani, mtu akitoka Mandera, Wajir, Garissa anaenda Nairobi, ati anatoka huku ati anaenda Kenya. Mimi niliwaambia ile Kenya huko tutaileta, itakuwa hapa Wajir, itakuwa Mandera na itakuwa Garissa, kwa sababu you are part and parcel of the great Republic of Kenya. And what is happening in the rest of Kenya must happen in this Wajir County. Ya kwanza tulisema, na tulisema hiyo mpango na tulifanya hiyo kazi hapa Wajir. Tulisema ile ubaguzi ya zamani ya watu wa Wajir being treated as second class citizens, to be taken through processes, to be taken through vetting so that they can access their constitutional right of papers and documents for them as citizens of Kenya, constitutional documents. Hiyo madharau, hiyo ubaguzi tunaifutilia mbali. Today, citizens of Northern Kenya are treated equally with all the other citizens of the Republic of Kenya. Tuendelee ama tuendelee? Niliwaambia ya kwamba tutajenga barabara zenu. I can confirm to you, jana nilikuwa katika barabara hii tunatoka nayo kutoka huko Isiolo mpaka Mandera. I can confirm that it is going on. Mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Wajir, ile section ambayo ilikuwa imebakia ya kutoka pale Modogashe kuja mpaka Samatar, hiyo section sasa tumekamilisha kandarasi yake, tumepata pesa, ilikuwa ndani ya annuity. Nikasema hii annuity itatuchelewesha, so nimeondoa mambo ya annuity, nimeweka pesa. Sasa hiyo barabara tunajenga itaunganisha mpaka ifike Mandera. The same thing we have done from Rhamu to Mandera. Ile pesa ambayo tulikuwa tumetafuta kutoka the Arab Bank, ile ya OPEC, pesa ambayo itatusaidia kujenga hii barabara kutoka Samatar mpaka hapa Wajir, hiyo pesa pia tumekamilisha, na tumesema wakati tunajenga hiyo barabara kutoka kule Samatar mpaka Wajir, hii Wajir town tunataka kuifanya iwe city kwa kujenga barabara kilomita 65 in Wajir town alone. Wajir hoye! Hii city yenu hii, mimi nataka nimshukuru Governor Jiir na wale waliomtangulia kwa kupanga kujenga barabara za lami. Mimi nitakuja niwasaidie sasa kusukuma kabisa mpaka hii town ikae chonjo na ikae kama city. Na ndani ya hiyo najua we have programs. Tumesema tujenge barabara ya kule Eldas mjini, tunajenga barabara ya Griftu mjini, Habaswein mjini, Hadado mjini, Tarbaj mjini. All those roads in the towns, at least between 7 and 10 kilometers, ndio towns zenu ziwache kuwa na vumbi. Tuhakikisha kwamba as we develop Northern Kenya, as we develop the main arteries, we are also developing our towns and our cities in Northern Kenya. Mimi nilikubaliana na viongozi wenu hawa walio hapa ya kwamba this year tarehe 1 mwezi wa 6 ile maadhimisho ya kitaifa ya Madaraka Day itafanywa hapa Wajir, this city ya Wajir. It will be the first time a national day is being carried out in northern Kenya in 62 years of our independence. And we are trying to correct the historical injustices that marginalized sections of our republic in Matters of development, matters of recognition and matters of inclusivity. Kwa hivyo mimi nitakuwa hapa tarehe 1, na kabla ya tarehe 1 pengine nitakuja hapa katikati. Ama mnatakaje? Eh? Ama mnataka aje? Na kwa sababu mimi nakuja hapa Wajir na nimesema ya kwamba nakuja kufanya maadhimisho ya Madaraka Day, ndio nimesema hii kiwanja. Mnajua nilikuja hapa kiwanja wakati tulifanya Economic Forum, si tulifanyia kwa hiyo kibanda hiyo, ilikuwa jioni, si ndio? Na kuna mambo tulikubaliana pale, na hiyo mambo tulikubaliana pale ndio mimi na implement. That is what I am doing, page by page, item by item, paragraph by paragraph. Mimi sasa nataka niwaambie leo, kwa sababu nimefika hapa, naenda kufanya ground breaking leo hapa saa hizi baada ya hii mkutano ya stadium ya Wajir. Hapa tunajenga stadium ya shilingi milioni 900 ya hapa Wajir, na hiyo stadium kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tukifika hapa tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuta hiyo stadium ikiwa tayari, na tutatumia hiyo stadium kwa maadhimisho ya Madaraka Day ya 1st June, the year of the Lord 2026. Nyinyi mko tayari? Wajir mko tayari? Tayari tumeweka hapo borehole inaendelea saa hizi. Nataka tutoe hiyo maji tujenge hii dunia yenu ikae chonjo. Nyinyi mko tayari watu wa Wajir? Kuna kitu ingine mliniuliza, mliniambia vile vile mnataka terminal building hapa katika airport, tuweke terminal building ya raia. Nyinyi mko tayari? Ya mambo ya public, hiyo terminal building. Wakati mimi nakuja hapa kwa maadhimisho ya Madaraka Day, hiyo terminal building itakuwa imekamilika. Tunaanza kujenga terminal building next week. Tunaelewana? Jambo la tatu, na tumekubaliana na hawa viongozi wenu wote ya kwamba town hii ya Wajir iko na matatizo ya mambo ya stima. Si ni kweli? Si ni kweli? Sasa sikizeni, tumekuwa na matatizo ya mambo ya stima hii Wajir kwa muda mrefu. Taifa letu la Kenya tunaungana sisi zote kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu. United, all of us, we stand and we progress. Divided, we fail. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja. Ndio mumeona ya kwamba hata katika kupanga serikali tumesema ya kwamba serikali tunapanga ya broad based, serikali ya mapana na marefu. Tumesema tutakuwa na mkataba na tutakuwa na coalition ya UDA na chama zingine pamoja na ODM. Tutengeneze serikali ambayo italeta stability, itaondoa ubaguzi, itazima ukabila na itaunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja, ndio tuweze kutembea safari ya kujenga taifa letu na kuhakikisha kwamba Kenya inatembea na Wakenya wanatembea pamoja. Watu wa Wajir mnasema tuendelee tuunganishe Kenya jameni, ama mnataka maneno ya ubaguzi iendelee? Tuendelee na kuunganisha Kenya, Kenya iwe moja, tupange maendeleo ya barabara, stima, pamoja na airport yenu na hii stadium na Cancer Center na zile zingine zote. Hebu nione wanasema tuendelee pamoja. Tuko pamoja eh? Ati mnasema sasa, sikizeni. Hii mkutano ni ya biashara, si ndio? Ama siasa ndio inaleta biashara? Siasa ndio inapanga biashara. So tuko hapa leo na nimefurahi sana kwa watu wa Wajir. I am very, very proud and happy to be here in Wajir today. I want to assure you, the people of Wajir, that nobody, no government going forward is going to undertake what happened in the past. We're going to make sure that we correct the historical injustices. We remove the marginalization that has been there so that together we can move as a nation.
Jambo la mwisho, viongozi wamezungumzia mambo ya jilali ama drought, na ni kweli kila mwaka hapa Northern Kenya na sehemu zingine tunapata matatizo ya drought. For a long time we have been making half measures. Tumekuwa tukifanya interventions ambayo ni ya short term. Mimi nataka niwaeleze, we now have a short term plan and a long term plan for dealing with matters of drought in Northern Kenya. Short term, nimeamurisha my deputy afanye kazi na governors na wabunge na viongozi wote. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba chakula ya wananchi inapatikana na pia chakula ya mifugo tunayashughulikia. We have a clear plan of making sure we don't lose citizens and we don't lose our livestock. That plan is being implemented. Wale walikuwa wanaiba food relief, Mungu amewatoa. Wale walikuwa na ukora ya kufanyia siasa na kufanyia ukora na utapeli mambo ya chakula ya wananchi, Mungu alishawafukuza. So we are going to work together with all the leaders to make sure that food arrives, food is distributed. We have been doing it for the last 2 months and 3 months. We will continue until by God's grace we get the rains so that we don't lose any citizen and we are careful not to lose our livestock. Lakini long term, hatuwezi kuendelea hivi. We cannot continue subjecting our citizens to on and off programs. We must have a clear, demonstrable plan on how we are going to deal with drought. Na ndio sababu mmesikia nimesema ya kwamba we are going to have a national infrastructure fund ambayo saa hizi inapigwa msasa kule bunge. Our members of parliament are going to pass two pieces of legislation that are very consequential. Number one is the Sovereign Wealth Fund and number two is the National Infrastructure Fund. Mahali ambapo tutatoa pesa ile mumesikia mambo matatu ya muhimu: kujenga infrastructure, kujenga energy na kuweka mambo hiyo katika program ya transformation of agriculture. Tutoke rain-fed agriculture twende irrigated agriculture. Na sehemu kubwa mahali bado tuko na ardhi ya kuzalisha chakula ni hapa Northern Kenya. The 2.5 million acres where we are going to drive our transformation in agriculture, majority of it is going to be here in Northern Kenya. Hapa ndio tu bado tuko na ardhi ya kutosha. Hapa tutajenga mabwawa ile 50 megawatt mega dams nyingi zitakuwa hapa Northern Kenya. Ile 200 other dams nyingi zitakuwa hapa Northern Kenya. Ile 1000 micro dams nyingi zitakuwa hapa Northern Kenya, because we want to harvest water in every ward, in every constituency, in every county, so that we can stop the menace of drought, we can reduce food insecurity and we can create a food secure nation. Watu wa Northeastern mujipange, nyinyi ndio mtakuwa the new frontier of food security in the Republic of Kenya. Kwa hivyo Wakenya wengine wamekuwa wakitusaidia kuzalisha chakula. It is your turn as the people of Northern Kenya, kwa sababu tutajenga dams hapa, tutaweka irrigation hapa, tutaweka water harvesting hapa. Muko na shamba na ardhi ya kutosha na kubwa, ndio mtazalisha chakula, mtazalisha mifugo, mtatusaidia kwa chakula Kenya, na mtatusaidia kwa exports ambazo zitaenda nchi zingine. Tutengeneze pesa, tufukuze umaskini. Wajir hoye! Mnasema tuendelee jameni? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, muko tayari? Muko tayari kweli? Eh? Mulishajisajili? Kila mmoja wenu amekuja na simu yake? Mulifanya ile training? Mnajua kuna watu hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Nyinyi mnawajua wale wa jamaa? Nyinyi nawauliza, nyinyi mko na mpango?
Ya hii biashara. Mumejipanga vizuri? Kila mtu ako na mpango yake. Pale kwa simu tumekuwekea pochi la biashara. Hapo kwa pochi ya biashara unaweza kufanyia hesabu yako ya biashara yako. On that digital platform, we have business tools inside the pochi la biashara where if you are a trader, you can be able to do your accounting. Hapo ndani itaonyesha umelipa pesa ngapi, umelipwa pesa ngapi. Tutaendelea namna hiyo tukishirikiana. Nyinyi mko tayari? Kila mtu ako na akaunti ya pochi la biashara? Hebu nione wale wako na akaunti ya pochi la biashara, kila mmoja wetu. Na tulitengeneza pochi la biashara ndio hii pesa yenu isikuliwe na Fuliza ama ichukuliwe na Hustler Fund. Sasa wewe utafanya biashara, utalipa Fuliza vile unavyojua. Utafanya biashara, utalipa Hustler Fund. Na nyinyi mlipe Hustler Fund. Mbona mnakaa kama hamjalipa? Mmelipa Hustler Fund? Wangapi? Si kila mtu ako na akaunti ya Hustler Fund, hata hakuna haja kusema nani ako naye nani hana. Kila mtu hapa, I know. Kila mmoja wetu ako na akaunti ya Hustler Fund. Sasa shida tu nani amelipa, nani ako na deni. Hapo ndio iko kizungumkuti. Lakini that's not the discussion for today. Tumekuja hapa leo kufanya nini? Biashara. Si namna hiyo? Kwa hivyo muko tayari? Wajir, muko tayari? Wajir hoye! Nyota, mnasema pesa mfukoni. Nyota, nyota, nyota. Muko tayari? Muko tayari?
Haya, rais afanye ile kitu, pesa ingie kwa simu. Hebu tupeperushe simu hivi ipate network, ishike network. Toa simu ishike network saa hii, kwa sababu rais akifinya, sasa pesa mfukoni. Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni. Haya, tutizame runinga tuone kwa video maelezo ya vile hiyo pesa utaivuta ili ikufikie. Hebu tuweke video.
Welcome to the Nyota Project. To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#. Select Nyota Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, imarisha, endelesha vijana.
Mambo sasa ndio hapo. Sasa wakati tunangojea pesa ingie kwa masimu zenu, mimi nataka nimuulize gavana wetu, Mheshimiwa Jiir Abdullahi, akuje hapa, kwa sababu hawa vijana, Mheshimiwa Gavana, hawa ni vijana wa kaunti yako, hawa ni wafanyabiashara wako. Hawa vijana wengi ni vijana wa biashara ndogo ndogo. Tunajua tuko na mambo ya maleseni, ya kulipia leseni. Tunajua wengine pia wanahitaji business support ya maelezo na mafunzo. What do you have to tell these young people, Mheshimiwa Governor?
Asante, asante, Your Excellency. Kwa vile wewe umewapatia pesa, mimi nawaahidi nitafanya executive decree. Hiyo executive decree, it will waive all charges, all licenses fees na all permit fees kwao.
Mpigie makofi gavana jameni.
Hakuna.
Amesema mtafanya biashara bila ya kulipa leseni.
Bila kulipa leseni, bila kulipa business permit, bila kuchajiwa chochote na county government ya Wajir. Asante. Thank you very much.
Thank you very much. Vijana hoye! Vijana hoye! Bas, nyinyi mnasema gavana two term, amemaliza two term. Ama mnataka kubadilisha iwe long term? Bas, sasa mimi huyu mta hand over kwangu nisukumane na yeye tuende mbele.
Bas mimi I need some feedback. Kama kuna mtu amepata pesa tayari kwa simu yake? Hebu nione wale wamepata pesa kwa simu, nione wale wamepata pesa kwa simu. Nione wale wamepata pesa kwa simu. Very good. Bado. Bas nyinyi ngoja, tulizeni boli, relax. Mimi niko area na nimebeba pesa. Msikuwe na wasiwasi. Kila mtu ataondoka na pesa yake. Kila mtu ataondoka na pesa yake, msitie shaka. Each and every one of us here leo, kufikia leo tumetoa pesa 2.5 billion shillings kufikia leo. We have another 2.5 billion ambaye tutapatia hawa vijana in the coming days. And we are going to make sure that this whole program benefits as many of those who have been identified. And we have a second and a third and a fourth program. Tuko na mrembo hapa. Kuja. Karibu. Kuja hapa, kuja. Thank you very much. Hello, how are you? Very good. Unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Halima. Halima, pesa iko tayari?
Imeingia.
Imeingia? Hebu nione. Ndio gani hii? 22,000 nyota, 3,000 imeenda kwa saving. So, Halima, kwanza unatoka wapi?
Natoka hapa Waaberi, Wajir.
Okay. How did you join this program? Ulijiunga namna gani?
Niliona kwa internet. I have just dialed *254. So nilichagua business support. After that niliitwa kwa training, nikaenda nilifanyiwa validation. After validation nilienda kwa training. After the training that is how I get the money.
Okay. So ulienda training ya siku ngapi?
Training ya siku 4.
Siku 4. Hiyo masomo ulipatiwa pale kwa training ilikusaidia kwa mambo ya biashara?
Eh.
Was it relevant? Very good. Sasa uko na pesa, mpango yako ni gani, Halima?
Nataka kuanza biashara ya duka. Biashara ya duka.
Biashara ya duka.
Eh.
Unataka kuianzisha ama kuna yenye uko nayo unataka kupanua?
Hapana, sijaanza, nataka kuanza saa hii.
Sijaanza. So saa hizi ndio unaenda kuanza.
Eh.
Na hii 22,000.
Eh.
Umetafuta mahali utaenda kufanyia hiyo biashara?
Nimetafuta, nimeshapata mahali ya rent.
Oh, tayari umejipanga?
Eh.
Mpaka umelipa rent?
Ni sijalipa.
Okay, Okay.
nimesema nitalipa kidogo kidogo. Bila
Rent umepiga bei ya rent ni kama pesa ngapi?
Rent ameniambia ni 3,000 per month.
2,000.
3,000 per month.
3,000 per month. So unalipa rent, alafu hiyo ingine, what business do you want to do?
Nataka kuanza business ya kiosk.
Oh, ya kiosk?
Yes.
Ile dash?
Yes.
So unataka kuuza nini kwa hii dash?
Sasa nataka kwenda kesho kwa soko nione vile nitanunua na hii pesa. Lakini ni kidogo sana.
Very good. Haya, tupigie Halima makofi jameni. Thank you very much, Halima. I wish you well.
Asante rais wetu.
Sasa tunakupatia 22,000, alafu tutakuongezea another 22,000, alafu tutakuambia mahali unaweza kuchukua another 50,000, alafu 100,000, wewe usukume kazi na tutatembea na wewe.
Karibu. Asante sana.
Thank you.
Tumeshukuru.
Thank you, Halima. Thank you very much. Haya. Niko na muungwana hapa. Hello boss. Ni aje? Unaitwa nani?